Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mvutano mkali kati ya pande mbili zinazosigana kwa maana ya upande wa Jamhuri na upande wa Tundu LISSU umeibuka kwenye Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam. Leo ni tarehe 15 Agosti ambapo upande wa Jamhuri umeieleza mahakama hiyo kwamba muda wa kujibu maombi ya hoja za upande wa muombaji Tundu LISSU wa siku 3 hautoshi. Itakumbukwa hii ni kuhusu kesi ya Tundu LISSU ya kupinga maamuzi ya Spika Job NDUGAI ya kumvua ubunge. Hata hivyo, upande wa muombaji LISSU umeieleza mahakama hiyo kwamba Jamhuri haina sababu ya kuomba muda mrefu kujibu maombi hayo na kwamba siku 3 zinatosha kukamilisha majibu hayo. Mabishano hayo yameibuka na kuibua mvutano mkali wa kisheria katika upande zote mbili kwenye kesi hiyo ya kupinga hatua ya Job NDUGAI, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumvua ubunge Tundu LISSU. LISSU alikuwa mbunge wa jimbo la Singida Mashariki, alivuliwa ubunge na Spika Job NDUGAI ilikuwa ni tarehe 28 Juni 2019 wakati akiahirisha mkutano wa 15 wa bunge. LISSU, mmoja wa wanasheria mashuhuri nchini, alifungua shauri la kupinga kuvuliwa ubunge wake kwenye mahakama hiyo. Ilikuwa ni Jumatano ya Agasti 7 mwaka huu chini ya hati ya dharura kwenye mvutano mahakamani hapo mbele ya Jaji Sirilius Matupa. Upande wa Jamhuri unawakilishwa na wakili Vincent Tangohi, wakili wa serikali mkuu Lucas Malunde na Maki Mulwambo. Mawakili hao wameiomba mahakama kuwapa siku 8 ili kujibu maombi yao sambamba na kuwasilisha hati ya kiapo. Katika kesi hiyo, upande wa muombaji, yani upande wa LISSU, unawakilishwa na Peter Kibatala, Jeremia Mtobesya, Omari Msemo na Fredi Kalonga. Upande wa muombaji LISSU umetoa hoja kwamba siku 8 zilizoombwa na Jamhuri ni nyingi kutokana na kwanza, maombi hayo yalifunguliwa chini ya hati ya dharura. Pili, kiapo kinachoelezwa na Jamhuri hakizuii kutojibu maombi hayo ndani ya siku 3. Hata hivyo, Jaji Matupa ameahirisha shauri hilo kwa dakika 30 kwa ajili ya kutoa maamuzi. Katika hati ya dharura, LISSU anaiomba mahakama hiyo isikilize na kutoa uamuzi wa maombi yake haraka, kwani vinginevyo Miraji Mtaturu ambaye Julai 19 mwaka huu alitangazwa na msimamizi wa uchaguzi wa jimbo hilo ataapishwa kushika wadhifa huo. Hata hivyo, anadai atakuwa ameathirika kwa kuwa atapoteza haki zake zote, kinga na maslahi yake yote yanayoambatana na wadhifa wake huo wa ubunge. Aidha, nje ya mahakama hiyo, katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, Dr. Vincent Mashinji amezungumza haya kuhusiana na kesi hiyo. Mwisho, usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Asanteni. Kwanza naomba niseme tu kwamba sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndo wadhamini wa ubunge wa Mheshimiwa Tundu LISSU. Kama mnavyojua, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema huwezi ukagombea cheo chochote cha kiserikali kama hujadhaminiwa na chama cha siasa. Kwa LISSU anatokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo maamuzi yaliyofanyika kumvua ubunge yanaathiri moja kwa moja mpaka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa sisi tunasimama naye na shauri lake ndo kwanza leo limeanza. Tukutane hapa tarehe 23 mwezi huu wa 8 mwaka huu ili tuweze sasa kuendelea na usikilizwaji wa shauri hili. Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.